الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna الإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza kusoma taaliq ya maneno al-musannif rahimahullah ta'ala aliposema: والإيمان قول وعمل وهما سيان ونظامان وقرينان لا نفرق بينهما، لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، إلى آخره. Tukafikia katika kusoma sharh. قال حفظه الله: قوله الإيمان قول وعمل. أجمع أهل السنة على مضمون هذا التعريف، وإجماع يا أهل السنة juu ya madhumuni ya hii taarif, yani yaliyoko ndani ya hii taarif, al-iman qawlun wa amal, kwa ijma'i ahli sunna kuwa iman yaingia ndani yake qaul na yaingia ndani yake amal. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: وكان الإجماع من الصحابة والتابعين من بعدهم ممن أدركناهم أن الإيمان قول وعمل ونية، لا يجزئ واحد من الثلاثة إلا بالآخر. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى أسمى: وكان الإجماع من الصحابة والتابعين من بعدهم ممن أدركناهم. إجماع imekuwa ijmaa ya masahaba na tabi'in na wale pia waliowafuata atba'u tabi'in mpaka kufikia kina al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi na wale waliokuja baada yao kwa ijmaa ya ahli sunna, kuanzia masahaba na tabi'ina waliokuja baada yao, katika wale aliowadiriki al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, wote kwa ijmaa yao wamekunda anna al-imana qawlun wa 'amalun wa niyya. Iman ni qaul, ndani yake ingia na amal, na ingia pia ndani yake niyya, na hii tutaeleza hapa mbele insha Allah taala. La yujzi wahidun min ath-thalathati illa bil akhari, haitoshelezi moja katika haya matatu isipokuwa kwa jingine, bimaana lazima yote yasimame kwa pamoja. Niyya maana yake ni i'tiqad, qaulun wa amalun wa i'tiqad, kile kinachotakidiwa ndani ya moyo wa Muislamu. وقال الإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، محمد بن حسين الآجري رحمه الله Katika kitabu chake Ash-Sharia asema: i'lamu rahimana Allah wa iyyakum anna alladhi alayhi ulama'u almuslimin, jueni Allah aturehemu sisi na nyinyi kuwa kile ambacho walichonacho na kusimamia nacho wanaovyuoni wa Waislamu, anna al-imana wajibun ala jami'i al-khalqi, iman ni wajib wa viumbe wote, yani binadamu na majini. Wa huwa tasdiqu al-qalbi wa iqrar bil-lisan, wa huwa tasdiqun bil-qalbi wa iqrar bil-lisan wa 'amalun bil-jawarihi. Na iman ni kusadikisha kwa moyo na kukiri kwa ulimi na kufanya amal kwa viungo. Wa qawluhu al-iman qawlun wa amal, tanawalat hadhihi al-jumlatu amrayn. Hii jumla imekusanya ndani yake mambo mawili muhimu: al-imanu qawlun wa amal. Qawlu al-qalbi وهو ما يقوم بالقلب من اعتقاد وتصديق وإيقان. Ndani yake mna kauli ya moyo, na kauli ya moyo ni yale yanayosimama ndani ya moyo wa mwanadamu katika itikadi, kusadikisha, kuwa na yaqini. Liqaulihi ta'ala: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Kwa hii yaqini, hivyo hivyo tunamuonyesha Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi, na ili awe katika wale waliokuwa na yaqini, hawana shaka, yaqini. Kwa hiyo ile yaqini iliyoko ndani ya moyo ndio qaul alqalb. Na kuna qaulu lisan, wa huwa an-nutqu bishahadatayn, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya ulimi ni kule mtu kutamka shahada mbili, shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wal iqrar bilawazimiha, na kukiri vile vinavyolazimiana na hii shahada, kama mfano wa sala, zaka, saumu, haji na amali nyinginezo zilizowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na zile ambazo zimependekezwa katika sheria kuzifanya. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, liqaulihi subhanahu wa ta'ala: wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina. Wa idha yutla alayhim qalu bialsinatihim amanna bihi. Kwa hivyo hutamka kwa ulimi wao kuwa wameamini. فالقول عند الإطلاق يشمل قول القلب اعتقادا وقول اللسان نطقا. Kwa hiyo kusema al-imanu qawlun wa amal, qawlun ikitajwa qawlun yaingia ndani yake kauli ya moyo ambao ni i'tiqad na kauli ya ulimi ambao ni kutamka, zote mbili zaingia. Kama qala subhanahu wa ta'ala, qulu amanna billahi, ingia zote mbili. Hapa kuna kutamka, ay qulu dhalika biqulubikum mu'taqidin, mwanzo semeni hilo kwa nyoyo zenu mkiwa mwaitakidi hilo, wa bialsinatikum natiqina mutalaffidhin, na kwa ndimi zenu kwa kutamka, kwa kutaja ile lafdhi. Wa kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha usimame katika msimamo wa kisawasawa. Na thumma istaqim yani ufanye amali sasa.
ومن قال بلسانه ما ليس في قلبه فهو كاذب منافق. Na yeyote atakayetamka kwa ulimi kile ambacho hakipo ndani ya moyo wake, basi atakuwa ni muongo tena munafiq, si mkweli. Walidhalika ذم الله جل جلاله المنافقين على قولهم بأفواههم ما ليس في قلوبهم. Na kwa sababu hiyo Allah amewasimanga wanafiq kwa kutamka kwa ndimi zao na midomo yao kile ambacho hakipo ndani ya nyoyo zao. Lazima vyote viwili. Wa amma idha jaa alqawlu muqayyadan fi an-nusus fahuwa bihasabi ma quyida bihi. Ama ikija katika nusus qaul, lakini ikafungwa ile qaul kuwa qaul hapa ya kusudika kauli ya moyo, ama qaul hapa ya kusudiwa kauli ya ulimi, basi itakuwa bihasab, kulingana na vile ilivyo. Ka kauli sallam yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, hapa itakuwa kauli gani? Ya ulimi, yaquluna biafwahihim. Wa ka kauli sallam yaquluna fi anfusihim, hapa itakuwa ni kauli ya nini? Ya moyo. Yaquluna fi ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. وزاد بعض السلف في تفسير الإيمان مع القول والعمل النية أو الاعتقاد. Baadhi ya salafu salih kama tulivyosoma kauli ya Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, baada ya kutaja qaul wa amal waongeza an-niyya au al-i'tiqad. وهذه الزيادة هي للإيضاح والبيان. Na hii ziada ni ya kupambanua na kuweka wazi zaidi. Fala taarudha bainaha wa baina ma taqaddama, kwa hivyo hakuna mgongano baina hii na kile kilichotangulia. Kwa mtu akisema al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu, yatosheleza kuwa ameleta taarifu ya iman katika i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa, isipokuwa kwa itikadi ya khawarij wao watakwambia hiyo haitoshi, kwambia hiyo haitoshi, yazidu wa yanqusu wa yanqusu wa yanqusu hatta la yabqa minhu shay, lazima useme hivyo kama alivyofanya yule mmoja jiita Fawz al-Athari, Fawz al-Bahraini, hadha al-Mudbir, akawa yomsingizia Sheikh Rabi' kuwa ni murji. Ala ay asas? Qala la budda an taqula قول وعمل يزيد وينقص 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 حتى ما يبقى منه شيء. طيب الذي قال يزيد وينقص ايش معنى الكلام؟ Mtu akisema yazidi yapungua, maana yake nini? Si yaweza kupungua mpaka ikapotea. Na tena useme yazid yazid hata yasira mithla aljibal. Hadha min aljahl. وقد رد عليه الشيخ ربيع. Kuna radi ya Sheikh Rabi' nzuri, ukisoma utaelewa masala mingi sana ya iman. Jazakallahu khairan. Akamrudi huyu Fawz al-Ashari, yajiita al-Athari. هذا الرجل كذاب أشر ويختفي وراء هذا الاسم فوز الأثري. قال شيخ الإسلام رحمه الله: ومن هذا الباب أقوال السلف وأئمة الدين في تفسير الإيمان. Na katika mlango huu kuna kauli za salaf na maimamu wa hii dini katika kutafsiri iman. Fataratan yaquluna huwa qawlun wa amal, wakati mwingine wao wasema ni qaul na amal. Wataratan yaqulun huwa qawlun wa amalun wa niyyatun wa ittiba'u sunnah, bali ongeza ittiba'u sunnah. Wataratan yaqulun qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih, wa kullu hadha sahih. Bimaana taarifati zote zilizozitaja ni sahihi, zote ziko sawa. Kwa hivyo kwa mfano mtu akasema huwa qaulun wa amal akanyamaza, yatosha. Au mtu akasema huwa qaulun wa amalun wa niyyatun wa ittiba'u sunna, sawa. Mwingine akasema qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi Wa amalun bil jawarihi pia ni sawa. Wa kullu hadha sahih, yote ni sahih. Amalu alqalbi, amalu alqalbi. Kwa tumeona qaulu alqalbi, kadhalika qaulu lisan. Sasa kuna amalu alqalbi na kuna amalu lisan, na kadhalika kuna amalu aljawarih. Amalu alqalbi ni zipi amal za moyo? Qala wayashmalu jamia a'mali alqalbi, yaingia hapa ndani na yakusanya ya amalu alqalb a'mal zote za moyo, kaniya, kama mfano niya, wal ikhlas wal mahabba wal inqiyad wal iqbal ala Allah subhanahu wa ta'ala walawazimi dhalika wa tawabi'ihi, vyote viingia hapa ndani: nia, ikhlas, mahabba, kujisalimisha kwa Allah, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vyote vinavyolazimiana na hivi na vinavyofuata hivi, kama qala subhanahu wa ta'ala walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Hii hofu iliyoko katika nyoyo zao, wa qulubuhum wajila, pia ni katika amali za nini? Za moyo. Wale wanaotoa katika vile ambavyo Allah amewapa, wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao zina nini? Hofu kuwa watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui watakubaliwa amali zao au la. وغير ذلك من النصوص الدالة على وجوب التوكل والإنابة والخشية وسائر أعمال القلوب, na nyinginezo katika nusus ambazo ni dalili za uwajibu wa kumtegemea Allah, kurudi kwa Allah, kumwogopa Allah, na nyinginezo katika amali za nyoyo. Yani amalu alqalbi. Amalu lisan, kuna amal ya ulimi sasa. وهي الأعمال التي لا تؤدى إلا به, kuna amali ambazo hauwezi kuzifanya isipokuwa kwa kutumia ulimi, katilawati alquran, kama kuisoma Quran, wasair aladhkari min at-tasbih wat-tahmid wad-du'a wa ghairi dhalika, na nyinginezo katika adhkar, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasbih, sema subhanallah, na tahmid alhamdulillah, na kumwomba Allah dua, na nyinginezo katika ibada za ulimi. Kama qala Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wasila. Allah akatuamrisha hapa tumtaje tena utajo wingi kwa wingi, na tumsabbih asubuhi na jioni, tumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote ni katika amali za nini? Za ulimi. Kisha kuna amalu aljawarihi, wa hiya al-a'malu allati la tuadda illa biljawarihi, na hizi ni amal ambazo huwezi kuzitekeleza isipokuwa kwa viungo vyako, kalqiyami warruku'i wasujudi walmashi fi mardhati Allah subhanahu wa ta'ala, kama kusimama katika swala, kurukuu, kusujudu, kutembea katika jambo linalomridhisha Allah ukaelekea, kama katika kutafuta ilmu. Qala Allah azza wa jalla, wama kana Allah liyudhi'a imanakum ay salatakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza ujira wa sala zenu mlizoziswali mwanzo mkielekea Baitul Maqdis, na hii ani baada ya kugeuzwa qibla. Fasamma salata imanan, Allah akaita ibada ya swala kuwa nini? Ni iman. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Kwa tumeona hapa kuwa kumbe imani yaingia ndani yake qaul, na qaul yaingia qaulul qalbi wal lisan, na amal yaingia amalul qalbi wa amalul lisan na amalu aljawarih. قوله وهما سيان أي أن القول والعمل مثلان، ziko sawa hizi mbili, nadhirani dakhilani fi musamma al-iman, zote mbili zaingia katika imani. Wa qawluhu nidhamani ay mutatabi'ani ala nasaqin wahidin, zafuatana katika mtindo mmoja.
Nidhamani. Qala wa qarinani ay mulazimani li ba'dihima, vimeshikana hivi viwili vimelazimiana. Wa hadha kulluhu ta'kidun lihaqiqati al-iman. Haya maneno yote yametajwa kwa kutia mkazo tu, lakini maana yake takriban ni moja, kutilia mkazo uhakika wa imani katika sheria. Qawluhu la nufarriqu bainahuma ay bil ithbati fanuthbitu alqawla wa nanfi al'amal. Hatutofautishi katika kuthibitisha, tukawa eti tutathibitisha qaul tukanushe amal, la, au la aks, au tukathibitisha amal tukakanusha qaul, la, bal nuthbitu aljami', vyote viwili tuthibitisha. Lianna ma uthbita bidalilin shar'iyyin la yunfa illa bimithlihi, kwa sababu chochote ambacho kimethibitika kwa dalili ya kisheria hakiwezi kukanushwa isipokuwa kwa dalili ya kisheria. Fali'tiqadu wa qawlu alqalbi dakhala fi musamma al-iman biadillati alkitabi was-sunna, kule mtu kuitakidi, kadhalika kauli ya moyo kumeingia katika iman kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Wakadhalika al-a'malu dakhalat fi musammahu aidan biadillati alkitabi was-sunna fala yajuzu hinaidhin at-tafriqu bainahuma illa bidalilin. Kadhalika a'mal za viungo zimeingia katika iman kwa dalili za Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo haijuzu kutofautisha baina yake isipokuwa kwa dalili ya Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maadamu hakuna dalili inayotofautisha baina ya qaul na amal, basi zitabakia kuwa ni kitu kimoja na vyote viwili vaingia katika nini? Katika iman. Kimeeleweka. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.